Ndugu mtazamaji wa MS Online TV, nikukaribishe katika kipindi chako ukipendacho cha Neno na Kufunguliwa, kinachokujia moja kwa moja kutoka TV yako unayoipenda ya MS o TV Ukweli. Siku ya leo utaendelea kuwa pamoja nami mtumishi wa Mungu Lusingu Charles, na Mungu siku ya leo ametupa ujumbe unaosema jifunze kuomba mwenyewe kuliko kuombewa. Ujumbe wetu tulionao siku ya leo umebeba kichwa kinachozungumza kwamba jifunze kuomba mwenyewe kuliko kuombewa. Nachotaka niweke utangulizi kidogo, niseme kwamba maombi ndiyo kanuni ya kiroho ambayo Mungu aliitengeneza yeye mwenyewe ili kwa njia hiyo aweze kuhusiana na wanadamu. Kwa maana nyingine ni kwamba hakuna namna ambavyo Mungu anaweza akajifunua kwa wanadamu, wanadamu wakamwona Mungu katika maisha yao isipokuwa kwa njia ya maombi. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa mtu kukimbia maombi akawa salama, au hakuna namna ambavyo unaweza ukajitenga na maombi alafu ukatembea na Mungu katika maisha yako, kwa sababu ndio utaratibu ambao Mungu aliutengeneza ili kwa namna hiyo aweze kujifunua katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo maombi ni kitu cha msingi sana kwa Mkristo ambaye anasema ameokoka, ambaye anasema anamwamini Mungu, ambaye anasema nguvu za Mungu ziko katika maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa njia ya maombi ndiyo njia ambayo Mungu anajifunua katika maisha ya watu. Kwa maana nyingine ni kwamba kiwango chako cha kumjua Mungu hakiwezi kikatofautiana na kiwango chako cha maombi. Ndio maana Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, lakini kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa sababu gani? Kiwango cha roho yako kufanikiwa katika kumtafuta Mungu ndicho kinachoweza kutengeneza kiwango chako cha kufanikiwa katika maisha yako ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno ambalo Mungu ametupa leo ni jifunze kuomba mwenyewe kuliko kuombewa. Sasa sikatai kuhusu kuombewa, maana Biblia inasema tuchukuliane mizigo, na kuna mazingira ambao unahitaji maombi ya watu ili uvuke. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mtu kuna mazingira ambayo anahitaji mwenye nguvu kuliko yule aliyemfunga ili aweze kumfungua. Kwa maana nyingine ni kwamba kuna vifungo ukishafungwa hata we binafsi kwa maombi yako unaweza ukashindwa kutoka, isipokuwa unahitaji maombi ya watu wengine, maombi ya watakatifu wenye nguvu kuliko wewe na wenye nguvu kuliko vilivyokufunga, ili wakusaidie uweze kutoka hapo. Kwa hiyo sikatai kwa habari ya kuombewa. Kuombewa kupo, lakini ninaweka msingi wa kwamba jifunze kuomba mwenyewe kuliko kuombewa. Kwa nini? Ukisoma Mathayo 7 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa andiko hili tunatengeneza mazingira ya mtu kusimama binafsi kwa habari ya mambo ya yeye na Mungu wake, sio katika habari ya mambo ya kupelekewa na mwingine mbele za Mungu wake. Sasa naomba nijibu swali moja la msingi ambalo hilo ndilo kini cha ujumbe wetu. Kwa nini kuomba mwenyewe kuliko kuombewa? Kwa nini kuomba mwenyewe kuliko kuombewa? Kitu cha kwanza, kwa nini kuomba mwenyewe kuliko kuombewa? Ni kwa sababu mzigo wako unaujua vizuri wewe mwenyewe, na wewe ndiye unayeweza kuomba kwa mzigo unaotakiwa kutokana na uzito unaousikia. Sikiliza nikwambie ndugu mpendwa, kuna viwango ambavyo watu wengine hawawezi wakafahamu namna unavyopitia. Kuna vifungo ambavyo unaweza ukawa navyo, lakini wengine hawawezi wakavihisi kama unavyovihisi binafsi. Ndio maana kuna umuhimu wa kuomba mwenyewe kuliko kutegemea kuombewa. Maana kwa uzoefu wangu na kwa utafiti mdogo niliofanya, kuna watu wamekuwa wakiwashirikisha watu wengine kwamba anamtumia message, mtumishi, naomba uniombee. Anafanya jambo zuri, na unakuta wakati anaituma ile message yupo kwenye kipindi kizito, ni kweli anahitaji msaada. Lakini kwa utafiti nilioufanya ni wachache ambao wameweza kuitikia wito wa kuombwa kwa ajili ya kuombea watu kwa njia ya message, kwa sababu Hawajausikia ule mzigo kama yule aliyeubeba anavyousikia. Ndio maana ukitegemea kuombewa tu utasababisha mzigo wako kuendelea kukaa ndani yako kwa muda mrefu sana. Kwa maana nyingine ni kwamba ukitegemea kuombewa tu, kuna mazingira utachelewa kuvuka, kuna mazingira hautafika, kuna vitu vitachelewa kuondoka kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Umewekeza kuombewa na watu ambao wakati huo hawana au hawauhisi mzigo kama unavyouhisi wewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kwa nini kuomba mwenyewe kuliko kuombewa? Ni kwa sababu mzigo ulioubeba wewe ndio unayeusikia. Wewe ndio unayejua kiwango gani cha maumivu. Wewe ndio ambaye unajua kiwango gani cha machozi uliye mbele za Bwana ili aweze kutenda juu ya mzigo ulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niseme pia Mungu anataka au anatamani kusikia na wewe, anatamani kukusikia wewe ukipeleka haja zako mwenyewe mbele zake. Hicho ni kitu cha pili. Kwa nini kuomba mwenyewe kuliko kuombewa? Ni kwa sababu Mungu anatamani au anataka akusikie wewe binafsi ukipeleka haja zako mbele za Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili. Biblia inatuambia kwamba baada ya kufa Yesu Kristo na kufufuka, lile pazia la hekalu lilipasuka katikati, likitupa wote free access ya kuingia kumtafuta Bwana. Kwa maana nyingine, kule ambapo walikuwa wanaingia makuhani peke yao, na sisi sasa kwa sababu ya Yesu Kristo tuna uwezo wa kupakaribia huko na kupaingia. Sasa nia ya Mungu ni kwamba kila mtu aombe, kila mtu amtafute, kila mtu aliitie jina lake ili Mungu aweze kuonekana. Ndio maana sasa hapo tunasema kwamba Mungu anataka au anatamani akusikie wewe binafsi, mtoto wake, ukisema naye. Hiyo ni haja ya baba kusikia kwamba mtoto wangu anasema nini, ni anahitaji nini. Hiyo ni shauku ya Mungu, anatamani kusikia kutoka kwako. Ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alafu anasema sasa, maana kila aombaye hupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Individually, kila mtu kiupekee wake, kila aombaye hupokea. Ndio maana kuna umuhimu wa wewe kuomba mwenyewe kuliko kuombewa. Lakini pia kitu cha tatu niseme kwamba kuomba mwenyewe ni ishara ya kuwa sasa umekuwa mtu mzima na unaweza kubeba jukumu la kujiombea na kuombea wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto aliyekuwa anaweza kujieleza mwenyewe mbele ya wazazi wake, hasubiri kuelezewa. Anaweza pia kusema kwa habari za watu wengine kwa namna ambavyo anatamani wangesaidika, kwa sababu amekuwa. Sasa kuomba mwenyewe ni ishara ya kwamba sasa umekuwa mtu mzima, unaweza kupeleka haja zako mbele za Mungu, unaweza ukamlilia Mungu, unaweza ukamtafuta Mungu. Lakini ni ishara ya kwamba sasa umekuwa, unaweza ukabeba na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba mwenyewe ni ishara ya kwamba wewe tena sio mtoto, sio tena wa kubebwa, na wewe sasa unaweza ukabeba, na wewe sasa unaweza ukabeba jukumu la kuwabeba wengine mbele za Mungu. Ndio sababu kubwa ambayo Mungu anatamani tuombe. Anatamani tuwe watu wa kuchukuliana mizigo. Biblia inasema tuchukuliane mizigo. Huwezi ukachukulia wengine mzigo kama huna stamina ya kuomba binafsi. Vinginevyo utakuwa wewe ndiye wa kuchukuliwa mzigo. Kila siku wewe utakuwa ni wa kuchukuliwa mizigo. Kila siku wewe utakuwa ni wa kuchukuliwa mzigo. Lakini maandiko hayasemi tu wewe uchukuliwe mzigo, yanasema sisi tuchukuliane mizigo. Lakini ngoja nikwambie, tunapita kwenye kipindi kigumu ambacho tunahitaji watu wenye uwezo wa kuomba binafsi. Kwa mfano, ukitazama ulimwengu wa leo, kutokana na matatizo ambayo ulimwengu umepitia, magonjwa ambayo yamefanya baadhi ya nchi watu kuzuiliwa kwa kuenda kumwabudu Mungu, watu wanazuiliwa kwenda kwa ajili ya kutafuta msaada wa kimaombi. Ni kipindi ambacho wenye stamina za kujiombea wenyewe wanaweza wakasimama. Kwa maana nyingine, ni kipindi ambacho sasa wale ambao walikuwa wana uwekezaji mkubwa wa maombi katika maisha yao, walishajenga misuli, wanaweza kusimama kuomba. Lakini ni kipindi cha wale ambao walikuwa wanatamani kuombewa kupita kwenye wakati mgumu, kwa sababu msaada wa kuombewa tena haupo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tamani kutengeneza mazingira na msuli wa kuomba mwenyewe, kwa sababu Mungu anatamani uombe, lakini kuomba mwenyewe ni ishara ya kuwa sasa wewe sio mtoto, umekuwa mtu mzima, umekuwa unaweza kufanya majukumu mengine, unaweza kuaminika kubeba na wengine kwenye maombi, unaweza kuaminika kufanya kile ambacho mtoto mdogo alikuwa hawezi kukifanya. Niseme tena kwamba kuomba mwenyewe kuna kuongezea imani. Kwa nini kuna kuongezea imani? Kuomba mwenyewe kuna kuongezea imani pale ambapo unaona kile ulichokuwa ukimwomba Mungu amekijibu katika maisha yako. Wengi imani zao zimekufa au zimelala kwa sababu ni watu wa kuombewa. Kwa hiyo kila siku hawana imani za wao binafsi za kwamba Mungu anaweza akatujibu sisi. Wana imani kwamba akituombea fulani tutajibiwa. Wana imani ya kwamba majibu ya maombi yetu yanaweza kutoka kwa mtu fulani. Kwa hiyo kwa muda mrefu wameweka imani zao kwa mtu badala ya kuomba wao binafsi, swala ambalo sasa limewafanya imani zao zilemae au imani zao zilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuomba binafsi kuna kujengea imani, kuna kusogeza wewe kumwamini Mungu, kumbe na mimi Mungu ananisikia. Kwa hiyo inakupa nguvu ya kuomba tena kesho, inakupa nguvu ya kumtafuta Mungu tena zaidi, inakupa nguvu ya kupiga hatua mbele zaidi, kwa sababu umemuona Mungu akitenda katika maisha yako, umemuona Mungu akijibu katika maisha yako. Hakuna namna ambavyo imani inaweza ikakua kama hauombi alafu ukaona Mungu akikujibu. Sasa watu wengine wamebakia katika viwango vile vile kila siku, si kwa sababu Mungu hayuko tayari kuwasaidia, lakini ni kwa sababu viwango vyao vya kumtafuta Mungu, imani zao za kumtafuta Mungu zimelala kwenye kuombewa tu. Na hapa sio tu kwenye kuombewa, na kuimarisha moyo wako binafsi. Kuanza kuomba. Kama ulikuwa uombi, anza kuomba. Na kama ulikuwa ni mtu wa kutegemea kuombewa tu, sikatai usiombewe, lakini tengeneza mazingira ya wewe binafsi kuomba, ili Mungu akitenda kwako imani yako iweze kukua, uweze kuwasaidia na watu wengine. Mungu anachotamani ni kwamba na wewe ufanyike msaada kwa wengine. Mungu anapoanzisha moto kwako, hautamani huo moto ubakie kwako peke yako. Anatamani kwamba alichokupa kiambukize na watu wengine. Kwa maana nyingine ni sisi ni partner na Mungu, tuna partnership na Mungu. Kwa kupitia sisi vile ambavyo Mungu anaweka ndani yetu, anatamani sasa sisi ndio tuvipeleke kwa watu wengine. Watu wengine wa experience Mungu, wamuone Mungu kupitia sisi, lakini hawawezi kumuona Mungu kupitia sisi ikiwa na sisi kila siku tumekaa kama makinda tu ya ndege, ya kusubiri mtu mmoja aje atuwekee mikono, ya kusubiri mtu mmoja atuombee. Ukilala usiku tu ukisikia kitu kidogo unatuma message kwa mchungaji, mchungaji niombee. Kila ukitaka kufanya umeishia maombi ya kuombea ugali tu. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba uombe, lakini ukiomba imani yako inaongezeka. Ukiomba imani yako inakuwa, unakuwa na uwezo wa kuwabeba na watu wengine. Lakini unaona kumbe na mimi Mungu ananisikia, na kama Mungu na mimi ananisikia, kesho unaweza ukafanya mambo mengine makubwa zaidi. Lakini niseme tena, kuomba mwenyewe kuna kujenga au kuna kujengea uwezo. Kuomba mwenyewe kuna kujenga wewe binafsi au kuna kuimarisha wewe binafsi. Kuomba mwenyewe kuna kufanya uimarike au uhuishwe au ujengwe binafsi ndani ya roho yako. Hii ni kwa sababu unakuwa na muda wa kutosha mbele za Mungu. Hii ni tofauti kubwa ya walionayo waombaji na watu wa kuombewa. Waombaji hata kama alikuwa anaombea uchumi na uchumi Mungu akachelewa kuujibu, lakini ule utulivu ambao amekuwa nao mbele za Mungu, ule tu kumtafuta Mungu kumweleza kwa habari ya uchumi wake, ile tu kumtafuta Mungu kumweleza kwa habari ya malengo yake, hata kama majibu ya yale ambayo anayaombea hayajatokea, lakini kwa sababu tu ya kukaa uweponi kwa Mungu kuna mjenga ndani ya moyo wake, kuna muimarisha ndani ya moyo wake. Ndio tofauti walionayo kubwa waombaji, kwamba ndani yao wameimarika, haijalishi kwamba majibu yao yashatokea au hayajatokea, lakini kwa sababu wana ukaribu na Mungu, wanautafuta uso wa Mungu, wanakesha kwenye maombi, wanashinda kwenye maombi, muda wote wako connected na ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi, inamfanya Mungu Aumbike ndani yao, inamfanya Mungu awe halisi katika maisha yao, inafanya ule utabia wa kiungu uwe ndani ya maisha yao. Kwa maana nyingine ni kwamba Mungu anaumbika ndani yao, Mungu anakuwa sehemu ya maisha yao. Kuomba mwenyewe kuna kufanya binafsi ndani ya moyo wako ujengwe, ndani ya moyo wako usikie kwamba na mimi nina Mungu, usikie ndani ya moyo wako burudiko, usikie ndani ya moyo wako bubujiko, usikie ndani ya moyo wako kujengwa, kwa sababu unamtafuta Mungu binafsi. Kwa maana nyingine, misuli ya kiroho inaimarika ya kwako, mahusiano yako na Mungu yanaimarika. Na ngoja nikukumbushe kitu kimoja, mahusiano yanajengwa, na kama mahusiano yanajengwa, yanajengwa kwa njia ya mazungumzo na kukaribiana. Ukiwa mtu wa kuombewa tu bila kumwomba Mungu, kuna viwango vya kimahusiano vya wewe binafsi na Mungu hautavifika. Kuna ukaribu wa wewe na Mungu hautakuwepo, kutakuwa na mpaka katikati hapo, kutakuwa na kitu kimewatenganisha, kwa sababu hakuna fellowship ya wewe binafsi na Mungu, hakuna kumtafuta Mungu wewe binafsi. Sasa unapokuwa mtu wa kujiombea binafsi, unatengeneza mahusiano, unatengeneza ushirika na Mungu. Na ndio maana mwanzoni nikaanza kusema haijalishi lile hitaji ulilokuwa unaliombea limejibiwa au halijajibiwa, lakini kwa sababu tu una ukaribu na Mungu, kwa sababu tu unamkaribia Mungu kwa njia ya maombi, unaimarisha mahusiano yenu, unaimarisha urafiki wako na Mungu, unajenga ukaribu wako na Mungu. Kwa hiyo huendi mbele za Mungu kama mgeni, unaenda mbele za Mungu kama mtoto wa Mungu ambaye kila siku yuko mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niseme tena, kuomba mwenyewe kuna kujengea uwezo wa kuweza kusimama kwa njia ya maombi hata unapokuwa katika mazingira ambayo uwezekano wa kuombewa haupo. Mpendwa mtazamaji wa MS Online TV, ngoja nikwambie kitu. Si mazingira yote utakayokuwa utakuwa na watu wa kukuombea. Si mazingira yote utakayokuwa utakuwa na watu wa kukubeba kwa njia ya maombi. Kuna mazingira utaenda yatakuhitaji usimame peke yako. Kuna mazingira utaenda yatakuhitaji uombe binafsi. Hiki ndicho kipindi ambacho utaona faida ya kutengeneza msuli wa kuomba binafsi. Hiki ndicho kipindi ambacho utaona faida ya kuomba mwenyewe, kwa sababu kwa maombi ambayo utakuwa umeshatengeneza mwanzoni yanakufanya katika mazingira yale ambayo wengine wanashindwa kukaa kwa sababu ya udhaifu wao wa kuomba, wewe uweze kusimama. Mazingira ambayo wengine wanashindwa kuvuka kwa sababu ya kukosa kampani ya kuwaombea, kwa sababu ya nguvu ya maombi uliyoitengeneza ndani yako, wewe unavuka, kwa sababu kuomba kunakupa uwezo au kuna kujengea uwezo na nguvu ya kusimama mwenyewe hata katika mazingira ambayo hakuna mtu wa kukuombea. Kwa maana nyingine, omba ukijua kwamba kuna kipindi utahitajika kusimama binafsi bila watu wa kukubeba kwenye maombi. Kuna mazingira utahitaji kuvuka na hautakuwa na watu wa kukushika mkono, hautakuwa na watu wa kukutia moyo. Si mazingira yote tunakutana na watu wa kukututia moyo. Si mazingira yote tunaokutana na watu wa kutubeba. Kuna mazingira ambayo sasa kile kilichoko ndani yetu kinatakiwa kidhihirike. Ile nguvu iliyoko ndani yetu inatakiwa ifanye kazi. Kumbuka maandiko yanasema atukuzwe aweze kufanya mambo makubwa kuliko vile tuombavyo na tuwazavyo, lakini kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna mazingira ile nguvu inayotenda kazi ndani yetu inatakiwa ihusike. Nguvu inayotenda kazi ndani yako, mtazamaji wa MS Online TV, ihusike kukuvusha ulipo na sio nguvu ya mtu mwingine. Ndio maana inasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa maana nyingine, kuna wakati utahitajika kuiachilia hiyo nguvu iliyoko ndani yako ambayo umeimiliki na kuingiza ndani yako kwa njia ya maombi ili kuweze kukuvusha. Sasa kuna mazingira ambayo utakuwa huna watu wa kukuombea, na hiyo nguvu iliyoko ndani yako ndio itakuwa kukuvusha. Tengeneza tabia ya kuomba binafsi, ukijua kwamba kuna mazingira utahitajika kusimama peke yako. Inawezekana sasa hivi una watu ukisema tu niombee, anakuombea, mume wako anakuombea, mke wako anakuombea, watoto wako anakuombea, kanisa linakuombea. Ndiyo, ni vizuri na linapaswa kufanya hivyo, maana ni wajibu tuliopewa na Kristo kwamba tuombeane. Lakini tusisahau kwamba kuna wakati Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake pale mlimani Getsemane, wakati anakaribia kusalitiwa na Yuda. Maandiko anasema hata wanafunzi wake walikuwa wanalala usingizi. Anaubeba mzigo alioubeba ndani ya moyo wake, akitamani akute nao wanaomba. Kwenye mazingira yale hawakuwa na uwezo wa kuomba. Anaenda anarudi wamelala, anaenda anarudi wamelala. Anakuta kwamba nguvu ya kumsaidia ilitakiwa itoke kwake ndani yake binafsi, na aliweza kusimama kwa sababu ya nguvu ya maombi iliyokuwa ndani yake. Bwana tusaidie sana. Tengeneza mazingira yako ya kuomba ukijua kwamba kuna mazingira unahitaji kuvuka, lakini nguvu iliyoko ndani yako ndio itakayokuvusha. Lakini niseme jambo lingine, kuna mambo huwezi au si vizuri kushirikisha watu au kumshirikisha kila mtu ili akuombee. Kuna mambo mengine ni binafsi. Kuna mambo mengine hutakiwi kuyasema kwa kila mtu. Hebu kuwa na siri za kwako binafsi na Mungu wako. Kuwa mtoto ambaye anaweza akasema hii ni ajenda yangu na baba yangu, hiki ni cha kwangu, natamani nimwambie Mungu binafsi, wala sitaki wengine wakisikie. Kuna watu wengine wameambia watu matatizo yao, badala ya kusaidika wakavunjwa moyo. Kuna watu wengine wameenda kutafuta msaada wa maombi kwa habari ya vitu vizito vya siri vinavyowatesa. Baada ya kupata msaada walikopokuwa wakitegemea kwamba watasaidika, wakatangazwa mahitaji yao, mambo yao yakawekwa wazi, mambo yao yakafunuliwa. Badala ya kupata nguvu ya kuendelea mbele, wakavunjika na moyo, wakaanza kuona kwamba sasa hii ni nini, lakini ni kwa sababu kila kitu chao wanatamani kueleza tu, wanatamani kueleza tu. Mungu anatamani uwe na vitu ambavyo unaweza kuzungumza na yeye binafsi. Anatamani uwe na vitu ambavyo ni siri yako kati yako na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mahitaji huwezi ukamshirikisha kila mtu. Kuna mahitaji huwezi ukamshirikisha rafiki yako. Kuna mahitaji huwezi au sio vizuri. Inawezekana unaweza kushirikisha, lakini sio vizuri basi. Ingekuwa ni afadhali kama ungekuwa na uwezo wa kuyapeleka mbele za Mungu. Bwana tusaidie sana. Unahitaji kukua kiroho, huwezi ukaenda kuambia watu nisaidie, niombee kukua kiroho. Unahitaji kuona vitu vingine vikitendeka kwenye maisha yako, Mungu akifanya. Kuna mambo sio mahitaji yote ya kumshirikisha kila mtu atende. Kuna mambo ambayo unahitaji ubebe peke yako. Ndio maana kuna muhimu wa kuomba binafsi. Nimalize kwa kusema kwamba mtazamaji wangu wa MS Online TV, maombi ya mtu binafsi ndio maombi ya kuaminika kuliko maombi ya kuombewa na watu, au ndio maombi ambao una uhakika kwamba umeomba kuliko maombi ambao umemtumia mtu message usiku akuombee. Unamtumia saa 8 usiku niombee, anakuja kuona message saa 10. Wewe umepambana na vita kuanzia saa 8 mpaka saa 9, yeye anakuja kuona message saa 10. Unakuwa umeshachelewa hata kupata msaada kutoka kwa mtu ambaye ulitegemea akuombee. Ukitaka kuvuka, ukitaka kushinda, ukitaka kuona utukufu wa Mungu ukidhihirika katika maisha yako, jenga misuli za kuomba binafsi. Mungu wa mbinguni akubariki mtazamaji wangu. Tukutane katika kipindi kingine. Karibu tena. Mungu akubariki sana.